CCM ina wenyewe. Unatajwa miongoni mwa watu ambao ni wenye CCM.
Global Exclusive.
Miaka 45 ndani ya Chama cha Mapinduzi, ningeshangaa sana siwe mwenyewe. Kufukuzwa kwenye chama ni sawa na kufiwa. Mfiwa anaweza kusema chochote.
Mungu kaumaliza ugomvi mpaka unarejea CCM. Kulikuwa na ugomvi gani uliomalizwa na Mungu ndani ya CCM? Umekuwa mkubwa sana kwenye Chama cha Mapinduzi. Nguvu hiyo hatukuiona ACT Wazalendo. Kuna hisia umekwenda kuvuruga chama cha ACT Wazalendo.
Global Exclusive.
Mtazamaji wa Global TV, karibu sana mara nyingine tena tunakutana hapa kwenye mazungumzo maalum. Nionapo mimi basi ujue kuna jambo. Na leo tumefunga safari mpaka kijijini Rondo, umbali wa takriban kilomita 47 kutoka Lindi mjini mpaka kufika hapa. Na tumemfuata mtu mmoja tu anaitwa Bernard Camillus Membe. Yeye ni waziri mstaafu wa mambo ya nje na ushirikiano wa kimataifa, mwanadiplomasia nguli kabisa, mashuhuri, bobezi, unaweza ukamuita hivyo. Tunakuja kuzungumza naye masuala mbalimbali. Amehudumu serikalini, mwanachama wa Chama cha Mapinduzi pia, na aliwahi kuwa mwanachama wa chama cha ACT Wazalendo na mgombea wa urais, kiti cha urais kupitia chama cha ACT Wazalendo uchaguzi wa mwaka 2020. Bernard Camillus Membe,
Karibu Rondo Chikonda.
tujazungumza kipindi kirefu sana, nafikiri ndio tunazungumza sasa hivi. Umekuwa ulistaafu siasa, ukarudi kwenye siasa tena. Natamani kufahamu kidogo experience yako ya kuwa nje ya mchezo wa siasa kurudi tena kwenye siasa, tofauti yake ni nini?
Sikustaafu siasa. Unajua siasa ni maisha. Siasa ni sehemu ya maisha ya binadamu. Huwa yaishi. Unaweza tu ukabadilika, ukabadilisha kutoka hapa kwenda hapa, lakini mtu kustaafu siasa ni ngumu sana, kwa sababu ni sehemu ya maisha, hasa kwa wabobezi au kwa watu ambao wamekaa muda mwingi. Kwa hiyo ndio nilikuwa kwenye utumishi mpaka mwaka 2015 nilipoacha uwaziri wa mambo ya nchi za nje. Alafu katika kipindi cha miaka 6 sasa, kuanzia mwaka 2016 mpaka leo ni miaka 6. Kwa hiyo hii ni miaka yangu 6 ya kustaafu. Nimejifunza mengi sana. Unapokuwa serikalini au unapokuwa kwenye utumishi, unahudumia umma wote wa Tanzania kwa ujumla wake. Unapostaafu unaanza kuangalia familia yako, kijiji unachotoka na watu wako. Unapata muda mzuri wa kuwasiliana nao, unapata muda mzuri wa kujifunza makosa uliyoyafanya huko nyuma ulipokuwa serikalini au ulipokuwa kwenye utumishi. Unapata muda mzuri wa kuwa na watu wako ambao ulikuwa nao miaka ya nyuma kabisa. Kwa hiyo maisha ya kustaafu kama umeyapanga vizuri ni mazuri sana.
Nzuri sana.
Lakini moja kubwa ambalo ningependa kuwashauri wote, unapostaafu usingoje kwanza kustaafu ndio ujenge maisha ya kustaafu. Kustaafu unaanza toka ukiwa kazini.
Unaandaa,
Unajua kabisa kwamba mwaka fulani nitastaafu, ngoja niandae hiki, niandae hiki. Kwa hiyo unapostaafu unakuwa tayari umejiwekea miundombinu yako ya kustaafu. Huko ni kustaafu kuzuri. Lakini ukingoja ufike miaka 60 alafu ndio uanze kutumia zile pesa kwa ajili ya kujenga nyumba, kununua gari, utapotea.
utapotea.
Anza mapema, uone kustaafu kwako miaka 10 kabla. Ndio.
Mheshimiwa Bernard Camillus Membe, Februari 28 mwaka 2020 tunaikumbuka vizuri sana. Ni siku ambayo ulianza maisha yako mapya kutoka ndani ya chama ambacho ulikizoea sana, na tunaondoka kahamia chama cha ACT Wazalendo. Kauli ilikuwa moja tu, msimamo kwamba mimi ni katu katu sitoweza kurudia Chama cha Mapinduzi tena kwa sababu mimi nimefukuzwa kama walivyofukuzwa wengine. Leo hii tunazungumza, Bernard Camillus Membe ni mwanachama wa Chama cha Mapinduzi akiwa amerejeshewa kadi yake. Nini kimebadilisha msimamo wako?
Kufukuzwa kwenye chama ni sawa na kufiwa. Mfiwa anaweza kusema chochote, lakini akitulia anakuambia Ilikuwa ni hasira za kufiwa.
Ilikuwa ni hasira. Wamerejea aisee, ndivyo ambavyo anavyosema CCM ina wenyewe. Unatajwa miongoni mwa watu ambao ni wenye CCM.
Miaka 45 ndani ya Chama cha Mapinduzi, ningeshangaa sana nisiwe mwenyewe. Kwanza ni chama ambacho kimeleta uhuru nchi yetu. Kwa hiyo tunu ya kwanza ya Chama cha Mapinduzi na katika historia yake yote ndicho chama kilicholeta uhuru katika nchi, na ni chama kilicholeta muungano ulioko hivi sasa. Hayo peke yake yanakipa chama chetu ukubwa wa aina yake na heshima ya aina yake duniani. La kwanza. Lakini la pili, ndicho chama kilichokuwa baada ya kupata uhuru wake kilichopigania uhuru wa nchi zingine za bara la Afrika, na tulijionyesha wazi wazi kupitia baba yetu wa taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere mwaka 1963, miaka mitatu tu baada ya kupata uhuru wetu, Umoja wa Nchi za Afrika, wakati ule unaitwa Organization of African Unity OAU, uliteua Tanzania kuwa makao makuu ya vyama vya ukombozi. Sisi ndio tukawa na Liberation Committee Office Dar es Salaam. Vyama vya ukombozi vyote na vya Polisario vyote vilianzisha ofisi zake Dar es Salaam, kwa sababu makao makuu ya vyama vya ukombozi ilikuwa Dar es Salaam. Hii ni kuonyesha ni nguvu gani ambayo baba wa taifa na Chama cha Mapinduzi tano na Chama cha Mapinduzi kilikuwa nayo barani Afrika. Kwa hiyo chama chetu kikageuka kuwa ni chama cha ukombozi, na ndio tumemwaga damu na kusaidia kuikomboa Mozambiki, tumemwaga damu na kusaidia kuikomboa Zimbabwe, tumemwaga damu na kusaidia kuikomboa Afrika Kusini, tumemwaga damu na kusaidia kuikomboa Namibia, na hivyo hivyo kwa Angola. Na tumejulikana hivyo kwamba Tanzania ni nchi ya ukombozi, na chama chetu kwamba ni chama cha uhuru kilicholeta uhuru, alafu ni chama cha ukombozi. Lakini sasa sio hilo tu, ni chama ambacho kimezaa viongozi wazuri wengi sana, hata wa vyama vya upinzani wametoka huko. Kwa hiyo ni shina, Ni shina. So hizi ndio sifa za Chama cha Mapinduzi. Lakini ukija hata kwenye sera zake, ni chama ambacho kinajali utu, ni chama ambacho kinajali uhuru, ni chama ambacho kinajali demokrasia.
Nataka kusema ukikaa kwenye chama muda mrefu unapata privilege tofauti na wanachama wengine. Miaka 47 nyinyi ndio wenyewe,
Ndio kabisa kabisa, na ni kweli, kwa sababu una uzoefu, unafahamiana na makada wenzako na unaelewa mambo mengi yanayohusu vyama vya siasa.
una privilege.
Ndio.
Unarejea CCM baada ya miaka miwili sasa ukiwa nje, maana ya ACT Wazalendo, unagombea urais. Kauli moja kubwa, Mungu kaumaliza ugomvi mpaka unarejea CCM. Kulikuwa na ugomvi gani uliomalizwa na Mungu ndani ya CCM?
Nikupe hadithi moja.
Tupe hadithi.
Hapo zamani za kale kulikuwa na mfalme mmoja wa wanyama, simba, na kila miezi 6 alikuwa na mikutano ya wanyama wote kuzungumzia ukatili wanaofanyiwa na binadamu. Hata wenyewe wanapofanyana ukatili walikuwa wanaonyana. Kwa hiyo siku moja fisi akawa anakwenda kwenye mkutano wa wanyama wote. Sungura akawa anamkimbilia fisi kwa sababu aliogopa kwenda kwenye mkutano peke yake. Amekwenda akakuta fisi amekwenda kulia, ameingia kwenye kajia fulani kakulia. Sungura akasema ngoja nimcheki huyu mzee anafanya nini huko, nataka nifuatane naye kwenye mkutano. Kaenda akamwona fisi anamalizia kula kichwa cha mbuzi, anamalizia kula kichwa cha mbuzi.
Kichwa cha mbuzi.
Shikamoo mzee, marahaba. Vipi? Asema mimi naogopa kwenda peke yangu kwenye mkutano, nisubiri basi. Akamalizia kile kichwa akarudi. Fisi akamwambia sungura, huku tunakokwenda usianze kusema ulinikuta na kula kitu kile, tafadhali.
Sungura akasema sitasema chochote, yaani mzee wangu nakuheshimu. Wamekwenda mpaka kwenye mkutano. Fisi akamshika tena sungura, akamwambia sungura, usiseme chochote mbele ya hii, mimi nitapata adhabu kali sana. Usiseme pale kwamba mimi nilikuta nakula mbuzi, nilikuwa sijala siku tatu, nilikuwa na njaa. Kwa hiyo ilikuwa ni haki yangu kumshika mbuzi nikamtafuna pale. Wakakaa kwenye kikao. Sungura akaenda kwa sungura wenzake, fisi kwa kundi lake. Mwenyekiti alishaanza mkutano, Simba. Baada ya kikao, maswali. Mwenyekiti akaruhusu maswali. Wanyama wengi wakawa wanauliza. Mbwa walishambuliwa sana, wanavyojibembeleza na binadamu, kuwakamata wanyama wenzao. Na simba akaonya onya, amejibu maswali. Mtu wa tano aliyeonyesha kidole kutoka kuuliza swali, sungura. Sungura akasimama. Sungura, mwenyekiti anataka kumpa nafasi sungura aseme, fisi akarukia. Akamwambia mwenyekiti, usimruhusu huyo. Kwa nini? Asema huyo ni mwongo sana, ana majungu sana, huyo asiulize swali hapa, asiulize swali kabisa mwenyekiti, macho yamemtoka. Fisi sungura, simba akasema sawa, hebu sungura kaa kwanza. Akajibu maswali mengine, akauliza tena maswali, sungura akanyosha kidole. Fisi akarukia tena, mwenyekiti usikubali, huyu jamaa mbaya sana, yaani muongo huyu, atazungumza mambo yasiyo ya kweli hapa. Simba akamwambia bwana mwenyekiti, nimejibu, hebu kaa chini. Fisi kaa chini. Sungura ongea. Sungura akasimama akaeleza jinsi mbwa pamoja na binadamu wanavyowafukuza mashambani kila wiki, wanawaua, wanawatesa. Kwa hiyo atoe onyo kwa mbwa. Simba akalisikiliza vile vizuri, watu wakashangilia na fisi akashangilia. Akamwambia sungura, inatosha, kaa chini, umemaliza, kaa chini. Sasa simba anamuuliza, hivi wewe una nini? Kwa nini hutaki amalize? Sema ameshamaliza, amezungumza vizuri, amemaliza. Sungura, kaa chini, mimi ameshamaliza, usije ukaendelea kuzungumza kitu kingine. Simba akamwambia sungura, sungura, hebu eleza kama una jambo jingine lolote lieleze. Akasema madhari mzee yule amenionya, mimi sizungumzi chochote, lakini naomba tu niulize, mbuzi mpo hapa, idadi yenu imekamilika? Mbuzi akasimama, viongozi wakasema sisi tulikuwa 100 lakini mmoja amepotea njiani, tuko 99 tu, ndio sisi tunataka tuulize swali. Kuna mwenzetu mmoja humu amefanya jambo la maana, lakini aliuliza swali huko, mbuzi mmetimia? Sungura, mbuzi orodha yenu imetimia? Akakaa chini, watu wakacheka, wanyama wakacheka pale. Simba ndio akapata hayo majibu. Sasa hadithi hii ikatufundisha jambo moja kubwa sana binadamu, kwamba fisi kichwani mwake mote alikuwa anaogopa kwamba sungura akisimama atazungumza maovu ya fisi yaliyomkuta njiani, na hakutaka yazungumze. Kwa hiyo hata sungura akikohoa tu, kaa kaa, yaani kichwani mwake imeshajiandika kwamba huyu anataka kuzungumzia matatizo yangu ya kule njiani. Kumbe maskini alikuwa anazungumzia jambo lingine. Ndio nakuja kujibu swali sasa la waziri ndugu yangu Mheshimiwa Nape.
Ulisikia kwa nao
Na tulikuwa pale, yeye aliposema dunia imetulia, Mwenyezi Mungu ameamua ugomvi, ametoa kama ugomvi.
maji yametuama, Mwenyezi Mungu kaamua ugomvi.
Sasa nadhani watu tayari kichwani mwao walifikiria wanachotaka kukifikiria, lakini mimi nataka leo nifungue siri, sijui kama mwenyewe Nape alishosema. Mimi nilipohama kutoka kwenye Chama cha Mapinduzi, nilipofukuzwa kutoka kwenye Chama cha Mapinduzi nikahamia ACT. Nape alikuja hapa Rondo kwenye mkutano wake, nadhani alipata watu wasiozidi 12, kwa sababu watu walikuwa na hasira na wakabishana pale maneno. Mimi mwenyewe sikuwepo, nilipata tabu kubwa sana kama mstaafu, kama mbobezi na kama mtu ambaye nilimshabikia Mheshimiwa Nape Nnauye. Sasa tumekwenda na hiyo misuguano mpaka niliporejea CCM. Na Nape alikuwa miongoni mwa viongozi ndani ya chama Waliokuwa wanakuja kila mwezi kuniomba nirejee CCM. Nikarejea CCM. Tukawa na ile sherehe pale. Mara baada ya kurejea CCM, wananchi wote nikawaomba na tukakaa tukakutana kamati mbalimbali hapa, tukasema jamani, yaliyopita si ndwele, tuyagange yajayo. Mtafaruku wetu wa Nape Nnauye kama mbunge na wananchi wa Rondo sasa umekwisha. Sisi ni familia moja. Na nikamwomba Nape alieleze hilo. Sasa Nape ni msomi na ni mwanasiasa, akaliweka kwa lugha aliyoiweka. Kwa wananchi wa Rondo, kauli ya Nape ni ya kusuluhisha, ni ya kueleza kwamba mgogoro kati ya wanarondo, tarafa ya Rondo, ambao mheshimiwa mbunge alikuwa nao katika kipindi chote ambacho mimi nilikuwa nacho nje, umekwisha. Ndio tafsiri tuliyoipata huko. Lakini tafsiri iliyotoka kwenye magazeti na kitaifa ni kwamba alikuwa anazungumzia jambo jingine kubwa ambalo hata mimi sitaki kulizungumzia. Lakini kwa hiyo nitaka nizungumze tu kwa niaba ya wananchi wa Rondo. Wananchi wa Rondo walimshangilia sana kwa sababu alimaliza tofauti yake kati yake yeye na wananchi wa Rondo, na mimi nikaunga mkono. Na hata jioni siku ile tulizungumza sana swala hili, lakini likapata tafsiri nyingine. Sasa ndio
Tunarudi kwenye hadithi sasa kwamba vitu vilikuwa kichwani.
kitu kikikaa kichwani, mtu akisimama tu unasema huyu anazungumzia kitu fulani. Hapana. Na mimi nataka nitoe tena statement leo. Sisi ni watu wazima, sisi ni Watanzania, tunapitia awamu mbalimbali za uongozi. Kila awamu ina mazuri yake, kila awamu ina mabaya yake. Cha muhimu sasa ni kwamba tuyaache haya ya nyuma, tusaidie kulijenga taifa, tuyasahau haya ya nyuma. Sasa tulenge katika kulijenga taifa, kumsaidia Mheshimiwa Rais, dada yetu na mama yetu aliongoze taifa hili vizuri, na kwa kweli anafanya vizuri. Tukiweza kuhama huku tulikotoka sasa, tukafocus, tukaangalia macho mbele, tukawa tunazungumzia maendeleo ya nchi, tunazungumzia matatizo ya nchi na namna ya kujikwamua, tutasonga mbele sana sana. Tumechelewa, lazima tukimbie wenzetu wanavyotembea, kama Mwalimu Nyerere alivyokuwa anasema. Yaani sasa hivi lazima tuangalie mbele. Unaweza kuangalia nyuma ili ujifunze nini mbele ufanye, lakini tufocus zaidi na tuangalie zaidi mbele, kwa sababu sisi tunapita, lakini taifa hili litaendelea kuwepo miaka milioni ijayo. Wote nyinyi mtakuwa wazee, lakini lazima tujenge misingi ambayo anayekuja na anayekuja anayekuja anakumbuka kwamba wazee walitujengea msingi wa kuipenda nchi yetu, wa kuwa wazalendo katika nchi yetu, wa kuiendeleza nchi yetu. Hivi ndio vijiti tulivyoachiwa na wazee wetu wa kale, na sisi nia yetu ni kuwaachia nyinyi hivi vijiti mnaendeleza. Kwa hiyo tuangalie zaidi mbele, badala ya kujikita sana kuzungumzia mambo ya nyuma, sio mazuri, na tumpe nguvu mama ili tulijenge taifa letu.
Tulijenge taifa letu mbele. Tutasalia hapa kwenye siasa kwanza kabla hatujahama kuhamia kwenye mambo mengine. Na nataka tuiangalie nguvu yako ndani ya Chama cha Mapinduzi, alafu tuilinganishe na nguvu yako ukiwa ACT Wazalendo. Umekuwa mkubwa sana kwenye Chama cha Mapinduzi. Nguvu hiyo hatukuiona ACT Wazalendo. Kuna hisia umekwenda kuvuruga chama cha ACT Wazalendo,
Sidhani kama nina nguvu hizo ndani ya chama changu, sidhani. Kuna magwiji ndani ya Chama cha Mapinduzi ambao wana nguvu sana. Kuna magwiji ndani ya Chama cha Mapinduzi ambao sasa wameshika uongozi wa taifa na wanafanya kazi nzuri sana. Kuna magwiji ndani ya Chama cha Mapinduzi ambao wako kwenye kamati kuu ya Chama cha Mapinduzi. Mimi nimerudishwa, ni magwiji ndani ya kamati kuu, ndani ya chama.
umerudishwa na magwiji ndani ya chama.
Kwa hiyo hawa ni mabosi wangu. Kwa hiyo sidhani kama nastahili kusema kwamba mimi nina nguvu sana ndani ya Chama cha Mapinduzi.
Nimerudi ndani ya Chama cha Mapinduzi na ari mpya na nguvu mpya, kwa maana ya kusema kwamba nilikuwa sipo, sasa nimerudi, na sikurudi peke yangu, nimerudi na wanachama wa CCM ambao walikuwa na hasira au kupendezwa na namna nilivyokuwa nimeondoka. Kwa hiyo wote wale kwa maelfu yao wamerudi na mimi. Najisikia ni heshima kurudi ndani ya Chama cha Mapinduzi, na tumedhamiria tuonyeshe mfano katika nchi yetu kwamba yaliyopita si ndwele, tuyagange yajayo. Tufanye kazi nzuri ya kulijenga taifa, tufanye kazi nzuri ya kuisaidia serikali ya awamu ya sita na zinginezo, tufanye kazi nzuri ya kuwa wazalendo mahususi kabisa, na tusukume gurudumu la maendeleo. So kama nina nguvu ya kuchangia ndani ya CCM, nimshukuru sana Mwenyezi Mungu. A. B, unazungumza kwamba kuna hisia kwamba nilikwenda kuvuruga ACT. Siwezi kuvuruga. Mimi ni miongoni mwa watu katika nchi hii ambao nimesomea sana swala la vyama vya upinzani na vyama tawala. Vyama vya upinzani si maadui katika siasa za nchi. Vyama vya upinzani vinafanya kazi ya kukosoa tu serikali na kufanya kila linalowezekana kihalali na kwa mujibu wa katiba ili na vyenyewe vishike uongozi wa nchi. Ni vyama vya upinzani vyote tunakwenda huko tulikokusudia kwenye nchi ya asali. Vyama vya upinzani vina namna ya kufikia kule kwenye nchi ya asali. Sisi tumeamua kwenda na gari kwa mfano, wenzetu wanaweza kuamua kwenda na ndege au na helikopta au na baskeli, lakini lengo ni kufika kule kwenye nchi. Na dunia inakubali hilo kwamba uwe na watu wenye mawazo tofauti, lakini usiwaite maadui. Kukosoa nchi au kumkosoa mtu ni haki ya kikatiba ya mtu yoyote mwenye akili na mtazamo tofauti aweze kuikosoa serikali au kukikosoa chama. Huo sio uadui, huo ndio upinzani. Kukosoa ni upinzani. Adui wa kweli yuko ndani ya chama kile kile. Hilo la kwanza. Lakini la pili, hakuna mtu wa nje anayeweza kuja kuvuruga chama ndani, kwa sababu mtamuona mara moja. Mtaona mara moja tu kwamba huyu anatuvurugia chama, huyu anatuharibia chama, huyu anatufanyia hivi. Na adhabu yake inakuwa mbaya sana, utasemwa sana, unaweza hata ukapoteza maisha kwa sababu wewe ni msaliti. Uhusiano wangu na ACT ni mzuri, uhusiano wangu na Chadema ni mzuri, uhusiano wangu na vyama vingine vyote ni mzuri. Hakuna anayenitukana, hakuna anayenikejeli, kwa sababu niliondoka kwa heshima zote na nimerudi kwenye chama ambacho nilifukuzwa. Ni sawasawa na umebebwa na gari unakwenda Lindi, ukafika pale njiani dereva akakufukuza akakuondoa kwenye gari, ukabaki peke yako porini, alafu inakuja gari ya Costa inasimama, nakwambia vipi? Kwambia bwana, nimetolewa kwenye gari lile nilikuwa napanda. Kwambia unakwenda wapi? Unakwenda huko mjini, twende. Unaingia, unafika, wenyewe wanafika, bwana, sisi tumekomea hapa hapa, unaweza kwenda mjini? Naambia hapa mliponiacha wala haina shida, nitaingia kwenye gari yangu. Unalikuta gari linakuchukua.
Unaingia tayari.
Kwa hiyo ni jambo la kibinadamu kabisa. Kwa hiyo nisingeweza, mimi ni mbobezi, kama ningetaka kuivuruga ACT wala sio, nisingekwenda mwenyewe, ningetuma tu mishale na alafu nisingekwenda ACT, ningekwenda Chadema. Nilikaribishwa Chadema, si ndio? Ningekwenda kuvuruga Chadema, lakini sikuumbwa hivyo. Sivioni vyama vya upinzani wala viongozi wake kama maadui. Na niseme kitu kingine, nilipokuwa ndani ya ACT niligundua vipaji vilivyoko kule. Vipaji vipo na wana CCM lazima tujifunze. Kuna vipaji vikubwa sana kwenye upinzani. Kuna watu wenye akili kweli kweli, vijana wana akili kweli kweli, na I wish siku moja wangekuja kwenye Chama cha Mapinduzi, kwa sababu mpinzani anachokifanya anasoma sana. Mpinzani anachokifanya analinganisha siasa ya Tanzania na kwingine kote duniani wanafanya nini.
ili waje na majibu mazuri, ili waje na mbinu za kuwashawishi Watanzania wajiunge na vyama vya upinzani. Wanasoma sana, wanaelewa sana, uelewa ni mzuri sana. Wakati mwingine chama chetu tunaweza tukabweteka, tusifanye jambo kwa sababu tuko wakubwa, tuko wengi, tunakwenda vizuri, lakini hao wachache ni wanasoma sana, na wakati mwingine si vibaya kusikiliza mawazo yao yakatuamsha tukafanya vizuri zaidi ndani ya Chama cha Mapinduzi. Wakati mwingine si vibaya kuwashirikisha, na rais anafanya hivyo sasa. Mheshimiwa Rais anawaangalia wapinzani sio kama maadui wa taifa, hawapo katika orodha ya maadui wa taifa. Tuna maadui wa taifa: ujinga, maradhi, umaskini, na kuna watu nje ya nchi yetu tunaona kama maadui, lakini wapinzani hapana.
No.
Ni wana mawazo mbadala, lakini pia wana mawazo yanayofanana na sisi. Ni vizuri chama kikubwa kama cha CCM tutap yale mazuri ya vyama vya upinzani, tuchukue yale mawazo mazuri ya vyama vya upinzani ili kujiimarisha kwenye chama chetu na hivyo kuleta uongozi bora zaidi katika taifa. Na pale tunapoona kuna vipaji hata kwenye upinzani, kuvishawishi si tatizo, tunavishawishi vinakuja kuongeza nguvu. Na hata wao wakiweza kushawishi watu kwenda kule fine, lakini mimi nadhani dhana ya kuona vyama vya upinzani au viongozi wa vyama vya upinzani kama maadui iondoke, na mama Samia Suluhu Hassan anaonyesha hilo kwamba viongozi wa vyama vya upinzani au vyama vya upinzani si maadui wa taifa. Maadui wa taifa wapo katika kila chama chenyewe. Ndio.
Sawa, mtazamaji wa Global TV Online, bado tuko na mbobezi wa masuala ya diplomasia, waziri mstaafu wa mambo ya nje na ushirikiano wa kimataifa Bernard Camillus Membe. Najaribu kuzungumza na yeye hapa, lakini nimekuja kuyaona maisha yake nyumbani kwake hapa Rondo.
Leta tofali, leta simenti, fundi kapunguza misumari, sio stress tena. Kupitia Hamidu City Park, miliki nyumba iliyokamilika katika hali ya ubora. Hamidu City Park ni mradi wa nyumba uliopo Kigamboni Mikwambe, wenye nyumba zaidi ya 2000 na nyumba zilizokamilika ni 130. Timiza ndoto yako kwa kumiliki nyumba ndani ya Hamidu City Park zilizozungukwa na huduma zote muhimu za kijamii kama nyumba za ibada, vituo vya usalama, fire stations and police stations, shopping malls, viwanja vya michezo na sehemu za kupumzikia. Malipo ya nyumba ndani ya Hamidu City Park yamerahisishwa. Mteja anaweza kulipa pesa taslim, malipo ya awamu au kupitia mkopo wa bank. Nyumba zote ni salama, kwani zimepatiwa bima ya First Assurance kwa usalama wa mali dhidi ya majanga ya moto au uharibifu wa mali. Diaspora pia wamepatiwa package maalum. Nyumba ziko Kigamboni Mikwambe jijini Dar es Salaam. Kwa maelezo zaidi tupigie kupitia 0659500100 na 0756580000.
9.